Auntie Zai, unajua wazazi wangu wananichanganya sana mimi eh? Yaani mpaka wananikosesha raha. Kwa nini wananifanyia hivi?
Hata mimi wewe sasa ndo unanichanganya. Hivi ni ukweli gani huo ambao unahusu wewe tu na Frank jamani, eh?
Unajua sasa mpaka naanza kupata hofu eh? Nina nini mimi? Hivi kwa nini maisha yangu huwa hayanyooki? Lazima kuwa kuna kakitu tu hapo katokee. Auntie Zai, na vitu kibao kichwani mwangu. Sijatulia kupata mwafaka, hili nalo linakuja. Haya, naambiwa kuna ukweli natakiwa niujue. Nenda kwa huyu, rudi kwa huyu. Hakuna kinachoeleweka. Alafu mbaya zaidi, nahisi hofu, yani nahisi moyo wangu hauna amani, nina hofu. Oh.
Ana, kusema ukweli hata mimi inaniwazisha sana. Ila sasa maskini ya Mungu ndio sijui chochote.
Mimi kuna maamuzi ya haraka natakiwa niyafanye.
Maamuzi gani?
Kesho narudi rasmi nyumbani kwangu. Na lengo ni hili, kuhakikisha ninatimiza niliyoyakusudia.
Umekusudia nini Ana? Una lengo gani?
Oh. Vipi? Za asubuhi.
Salama, sijui nyie.
Ah, Mungu ni mwema. Ah, wameshaenda hospitali?
Wameshadamka mapema tu wameenda.
Ah, haki Mungu. Mungu amsaidie mama mdogo, wala jambo lake. Asije akapata changamoto. Mimi naogopa.
Tuendelee kumwombea dua. Chai tayari.
Naam.
Chai tayari.
Ah, kichwa kiko vizuri. Ah, sawa, asante. Mbona unang'ara hivi mama?
Jamani.
Au ndio vyakula vya mgonjwa? Ila wewe.
Enzo, wewe utatusubiri hapa kwa sababu mama anatakiwa muone daktari, apewe chumba cha mapumziko ndo aende kwenye operation.
Lakini tunaweza tukaenda hoteli ni msikilize pia daktari anasemaje.
Hapana. Wewe hutakiwi kuzoeana kabisa na huyu daktari.
Nimeshasahau. Ah, mama. Nakutakia kila la heri na naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Asante, nashukuru sana mwanangu.
Davis, mbona sikuelewi?
Hata mimi sielewi Ana.
Uelewi nini Davis? Leo ni siku ya harusi yetu. Hello?
Sasa mimi naona wewe urudi nyumbani. Nimeshampigia Davis anakuja saa hizi.
Regina, nawezaje mimi kurudi nyumbani? Nitaondoka hapa mpaka nitakapoona mamangu ameingia katika chumba cha operation.
Utaharibu. Tena naomba uwe unanisikiliza. Mimi niko hapa kwa ajili yako. Si unajua tunatakiwa tumzugezuge Patrick. Eh? Hatakiwi kuelewa chochote.
Okay, sawa, but nakuomba Regina, kaa na simu yako karibu muda wote, naweza nikakupigia, sawa? Alafu naweza kwenda kumwona mom before niondoke, just kidogo tu.
Ya mama yuko odini tayari na Davis anakuja sasa hivi, unaweza kwenda kumwaga.
Sawa, unaweza kunielekeza ipo wodi?
Ya, twende nikupeleke.
Oh.
Hivi kwa nini nimeota ile ndoto? Mbona inanitisha sana?
Hello? Thomas? Okay, sawa. Sawa.
Karibu.
Hatari. Mama upo?
Nipo.
Ya Mungu si ya mzungu. Taratibu bibie.
Pole. Kaa vizuri, sogea vizuri.
Kwa kudeka huyu. Haya, mama shikamoo.
Maraba.
Mimi leo Mama Sofia mguu wangu nimekuja hapa leo, moyo wangu mweupe kama tishu. Sitaki shida. Sitaki matatizo mama. Nimekuja hapa Mama Sofia leo sitaki hata maneno. Nimekuja leo kifuraha furaha, happy happy. Mzungu anasema. Maana tusipoangalia ya mambo, bibi jana usiku hatujalala. Hatujalala mama, tuna mawazo koto. Mambo mama tusipoangalia yataharibika.
Ndio. Hata Sofia ameniambia. Yaani sasa hata sijui tufanye nini sasa.
Na sio tufanye nini? Mimi nilivyomsoma Peter akili zake mbovu. Ashindwe kuja kumzuru huyu mama na mtoto. Ili mradi tu yeye karibu yake na Idi ubaki pale pale. Yuko tayari kutoa yule.
Mama, yani mpaka naogopa. Unajua jana nimeota ndoto mbaya sana. Na kwa jinsi nilivyomsikiliza Peter jana. Nachanganyikiwa. Sielewi yani.
Mimi na maneno yangu yote kama jina langu. Lakini nisemea watu pawa imeniisha. Maneno mimi na maneno yangu yote mama. Pawa imeniisha. Peter jana mama, katuweza. Katuweza mama.
Thomas katoka kunicheki hapa. Hey, anakuja leo. Ana maongezi na mimi. Na hataki Frank ajue.
Kwa nini?
Ndo sielewi mwenyewe, panaogopa tu.
Kuna kitu hakiko sawa Adamu.
Kabisa mwanangu.
Wewe. Hebu twende. Twende, twende. Ala.
Yaani mama, sijui kwa nini unapenda kunivuta vuta jamani.
Muone kwanza. Umetoka kufanya nini chumbani kwa Frank wewe? Hmm? Na ila usiniletee ujinga hapa. Hey.
Sasa mama, wewe unawaza nini? Mimi nimeenda tu kumpelekea chai.
Chai? Wewe tangu lini ukampelekea Frank chai chumbani kwake?
Mama, Frank hataki kunywa chai na profesa. Bado ana hasira sana kuhusu Tony.
Tony?
Enzo mwanangu, yaani kiukweli nimekuwa mwoga sana.
Mama, hapo ulipo upo sehemu salama kabisa, hata usijali.
Mwanangu, operation yoyote inatisha. Kiukweli sina furaha kabisa.
Mama, mtoto wako nakuombea. Hapa utatoka salama na afya yako itarudi tu kama zamani.
Nashukuru mwanangu kwa kunifariji.
Haya, sawa mama. Itabidi basi mimi niondoke hapa. Ila Davis na Regina watakuja hapa, wapo kwa ajili yako.
Sawa mwanangu, Regina ameshanielezea yote. Mimi niko sawa kabisa. Naomba uniombee tu mwanangu.
Mama, nakuombea. Always upo kwenye maombi yangu. Nakupenda sana mama.